Uzito ambao sio wa kwangu. Baada ya kukimbia kuondoka, akajifanya kwamba ameenda kusoma shuleni Morogoro. Lakini baada ya kurudi huyu mwanamke, baada ya kwenda mimi kwenye hilo eneo langu ambao ni mapagara matatu ambalo na upande wa nyuma kuna eka moja. Nikaenda kalima mahindi. Baada ya kulima mahindi nikakuta yale mahindi yameshachimbwa. Yaani na maana amelimwa. Baada ya kulima mimi kuja kufuatilia nikakuta ni watu ambao wanatoka halmashauri ya wilaya ya Laela, ambao ni Macron Seneda na Ruitiko Lazaro. Baada ya kuwauliza akasema sisi eneo hili tumeuziwa na mahakama. Baada ya mimi kufuatilia hiyo nani hizo document nikakuta ni document ambazo zimegushiwa. Maana document original mimi ninazo hapa. Lakini ukiwaambia walete document ambazo nazo wao ni document ambazo zimegushiwa. Alafu vile vile mwenyekiti ambaye alienda kusaini kile kipindi wanaenda kununua lile eneo ni mwenyekiti ambao niseme ni kishoka wa barabarani tu. Na vile vile hata muhuri wamechonga, kwa sababu mwenyekiti ambaye alituuzia lile eneo akasema mimi ile eneo sijui, sio mimi. Baada hapo nikamfuata mkuu wa mkoa
Ni kata gani?
Kamiadile, kata ya Laela.
Ah, ni hapa hapa.
Nilifuata mkuu wa mkoa nikamueleza, na nashukuru mkuu wa mkoa aliagiza watu kuja kufanya uchunguzi huku, lakini wakasema kwa nini umeenda ngazi kubwa? Yaani ndio nilichoambiwa hicho.
Na Kamnyalile ndo ninakoambiwa wizi umezidi, ndo nina taarifa hiyo.
Ndio. Kwa majengo mangu matatu pale wameshayachukua.
Nani ameyachukua?
Michael Senenda na Lazaro Ruitiko ambao wanafanya kazi ya halmashauri, na mwanamke wangu mwenyewe anafanya kazi ya halmashauri hapo hapo.
Kwa wameungana wameyachukua.
Wameungana wote watatu ndio. Alafu wananitesa, wananipeleka nani polisi nikienda kufanya kazi kwenye eneo langu.
Wako wapi hao?
Sijajua wako wapi hapa saizi.
Mkurugenzi, watu wako wamechukua maeneo ya, wamechukua mke na eneo.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi binafsi ndio nalisikia hapa, lakini bahati nzuri Lazaro Lwitiko yupo hapa, ni yuko idara ya utawala na utumishi, na hakika hata Macron Seneda yupo, naomba kuwasilisha.
Lazaro yuko wapi? Kwa nini mmechukua eneo mkachukua na mke?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, hilo eneo lilitangazwa na mahakama pamoja na nyumba anayoishi kwa mnada. Ilikuwa mwaka 2022 na ilikuwa ni shauri la ndoa. Sasa sisi tulishinda kwenye maeneo ya Mapagala, tukanunua sehemu hiyo mwaka 2022.
Shauri la ndoa nyie mkashindaje?
Tulishinda kwenye tenda ya mahakama iliyotangaza kuuza. Kwa hiyo tuliuziwa na mahakama, ambayo nyaraka ambazo tumekabidhiwa kulikuwa na rufaa za mahakama ya wilaya, mahakama ya mwanzo Laela, na hii shauri ilifika mpaka ofisi ya ardhi mkoa. Hapa kuna nani na baraza la kata la Kasanzama lina taarifa hiyo, baraza la kata la Laela lina taarifa hiyo, mpaka ofisi ya mkuu wa wilaya alishaenda muda mrefu. Kwa toka mwaka 2022 sisi tulipata ile eneo na tulipata kupitia mahakama. Yeye wala tumfahamu, japokuwa aliyekuwepo kule ni madalali wa mahakama, na nyaraka hizo zenye uthibitisho tulienda kuchukua mahakama ya mwanzo ya Laela na hazijagusiwa.
Hebu tuambie bwana, wewe mahakamani ulishindwa, ilikuwaje huko? Wewe
Mahakamani mheshimiwa, mimi sijawahi kwenda na huyo mwanamke.
unaitwa nani?
Naitwa Tumaini Edward Swebe.
Ehe, ilikuwaje?
Na cheti cha ndoa cha kwangu ninacho, nimekuja nacho hapa mheshimiwa. Kwa hiyo ili document naomba azilete hizo ambazo anazungumza huyu. Kwa sababu ni document ambazo zimegushiwa.
Sasa
Alafu vile vile hawa baraza la kata ambao ni ardhi hapa, hawa watu waliowaambia walete document. Mzee Kafwimbi kama yupo hapo wa baraza la kata anaweza akaja kutoa ushahidi hapa. Walioambia walete document ambazo wenyewe walinunulia kule. Walisema hizo document sisi hatuna, wakasema leteni mashahidi ambao wenyewe mlikuwa mnunulia ile eneo, wakasema sisi mashahidi hatuna. Kwa hiyo hawa document zao mheshimiwa walete hapa, ni document feki, kwa sababu mimi ndio mwenye mali. Hizi mali sio mwanamke, mwanamke alizikuta.
umesikia?
Hizi mali zimegushiwa.
Dokumenti zimegusiwa.
Mheshimiwa, sisi tuliponunua eneo lile tulijiridhisha pasipo shaka, kwa sababu zile nyaraka mpaka mahakama ya wilaya alikata rufaa wakati kesi inaendelea mahakama ya mwanzo, zile rufaa tunazo, mahakama ilitupa. Alipokata rufaa wilayani, mahakama ya wilaya nako alishindwa kesi. Mahakama ya wilaya ilirudisha mahakama ya mwanzo.
Kwa ajili ya mgao, kusimamia mgao. Hizo nyaraka zipo, na baada ya kusimamia mgao mahakama ndio ikatangaza mali zao zote ziuzwe. Sisi tulichukua sehemu mojawapo, sehemu ya Mapagala.
Haya, mkuu wa wilaya, hebu tuma vyombo vyako vichunguze, vipate uhalisia wa hilo jambo. Pata na mawasiliano ya huyo ndugu, alafu uandikishe na kwa katibu wangu. Katibu, mnipatie namba ya huyo jana, nitafuatilia na mimi mwenyewe.
Sawa, tumepokea Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Sasa watu wa halmashauri ndio mnachukua shamba na mke, mmembagizia mwenzenu cheti cha ndoa tu.
Usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu MP Online TV.